Okay, karibu sana katika chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic, chaneli ambayo tunafundishana masomo mbalimbali yanayohusiana na sayansi ya tendo la ndoa au ni namna gani utaweza kuboresha afya yako ya tendo la ndoa. Sasa leo ningependa nikufundishe mbinu moja ambayo kama utaitumia wakati unaposhiriki tendo la ndoa, mbinu hii itakusaidia sana kuweza kwenda kwa muda mrefu, kwa sababu mbinu hii nimeifundisha kwa baadhi ya wanafunzi na wamekuwa wakinirudishia mirejesho ambayo ni mizuri kwamba afya yao ya tendo la ndoa au wameweza kwenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo naamini hata wewe pia utakapoifanyia kazi mbinu hii ukaielewa vizuri utaweza kwenda kwa muda mrefu. Mbinu hii ni mbinu ambayo ni rahisi sana. Ni kwamba pale unaposhiriki tendo la ndoa na ukahisi kwamba unakaribia kutoa wazungu au unakaribia kutoa manii, tunasema kwamba ili usiweze kufika kileleni mapema, unachotakiwa sasa pale ni kuhamisha mawazo. Yaani ni mbinu ya kuhamisha mawazo. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinapelekea watu wengi kufika kileleni ni zile hisia kuwa kali. Yaani hisia kuwa kali kwenye tendo la ndoa ndio kitu ambacho asilimia kubwa kinapelekea wengi kuwahi kufika kileleni. Pamoja na kuwa kuna misuli kulegea na changamoto nyinginezo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha watu kuwahi kufika kileleni ni zile hisia kuwa kali, hisia ambazo zinamzidia yule muhusika na anajikuta manii yanatoka pasina kuwa na utashi wake. Kwa hiyo ndo moja ya changamoto ambayo inapelekea wengi kuwahi kufika kileleni. Sasa tunasema kitu ambacho kitakusaidia kuweza ku slow down zile hisia, kupunguza zile hisia ili uweze kuendelea na mchezo, tunasema ni mbinu ya kuhamisha mawazo. Yaani unayapeleka mawazo sehemu nyingine. Kwa hivyo utakaposikia zile dalili kwamba hapa wazungu wanakaribia kutoka, manii zinakaribia kutoka, unahamisha mawazo kwenye tendo la ndoa na unayapeleka pengine. Kwa hivyo unaweza ukawaza ima tena hapa tunasema waza kile kitu ambacho ni stressful, kitu ambacho sio kizuri, kama vile mtu labda kuwaza kodi, kuwaza ada ya watoto shule, kuwaza kitu fulani. Kwa hivyo utakapowaza kile kitu, ina maana itapelekea yale mawazo yatahama kwenye tendo la ndoa na utajikuta badala ya kumaliza unaenda kwa muda mrefu. Lakini pia hapa hapa unaweza usitumie mbinu hiyo ya kuwaza, bali ukatumia mbinu ya kuhesabu. Kuna mbinu tunaita mbinu ya kuhesabu. Nitakuja tena kuifundisha hapo baadaye. Mbinu ya nini? Ya kuhesabu. Yaani bimaana tunasema ili kuhamisha mawazo pale kwenye tendo la ndoa unatumia mbinu hii ya kuhesabu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuhesabu, na tunasema anzia kuhesabu juu kuja chini. Unaweza ukaanza labda 1000, 999, 998, 997, 996, 995. Kwa hiyo pale unakuwa unahesabu kushuka chini. Sasa hiyo mbinu ina maana itakufanya badala ya kuwaza pale kwenye tendo la ndoa utajikuta unawaza kuhesabu namba. Kwa hiyo ni mbinu ya kijanja ambayo inakusaidia kuweza kwenda kwa muda mrefu, ambayo ni mbinu ya kuhamisha mawazo kutoka pale kwenye tendo la ndoa na kuyapeleka sehemu nyingine. Lakini hapa sasa hakikisha kwamba una uwezo at least wa kwenda kama dakika 4, dakika 5. Lakini kama una changamoto ima ni ya sekunde au ume wako labda unalegea, unaweza ukahamisha mawazo alafu ukajikuta ngoma inazima na mchezo unashindwa kuendelea. Kwa hivyo hakikisha pia unakuwa vizuri, una uwezo wa kwenda dakika 4, dakika 5. Tumia mbinu hii, itakusaidia kuweza kwenda mpaka dakika 10 na kuendelea, 15, 20. Kwa hivyo ni mbinu ya kuhamisha mawazo. Nenda leo kaijaribu, na naamini kwamba kama umeielewa vizuri itakupa matokeo ambayo ni mazuri. Kama haujaelewa basi uliza hapo kwenye comment niweze kueleza vizuri namna ya kufanya mbinu hii. Asante sana na tukutane katika video nyingine. Usisahau kusubscribe channel hii ili kila tunapotoa video kama hii.